Ni mwanzo wa ziara yetu. Tukitoka hapa tunakwenda manispaa, tutakwenda Katavi, tutakwenda Tabora kuhakikisha ya kwamba tunapitia miradi yote ambayo serikali ya awamu ya tano chini ya Daktari John Joseph Pombe Magufuli aliyetoa hizo fedha, tunaona thamani halisi ya fedha na kuona kama miradi ile imekamilika. Sasa mimi nimeshuhudia hapa mradi wa madarasa, ninaona ni kweli imekamilika kwa 100%, lakini sio 100% kwa kiwango hicho kama mnavyosema, sababu nilitegemea nikija hapa nikute na madawati yako ndani, kwa sababu lengo letu hapa ni kuhakikisha kauli ambayo, yani msimamo wa serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni kuhakikisha watoto wote waliofaulu kwenda kidato cha kwanza wanaingia darasani mwezi wa kwanza. Hiyo ndio kazi kubwa. Sasa unapokosa madawati, hilo ni swali ambalo nilitakiwa mniambie hapa kwamba madawati lini yatakuwepo humu ndani, ili tuwe tuna uhakika kabisa kwamba watoto wote ambao watachaguliwa wataingia humu ndani na hakutakuwa na shida yoyote. Kwa hilo ni la kwanza. Lakini jambo la pili, halmashauri ya Kwela Sumbawanga vijijini, Sumbawanga ni moja ya halmashauri ambayo ina upungufu wa madarasa 11 mpaka sasa hivi. Sasa hayo madarasa ndio ambayo yanatakiwa watoto wa kidato cha kwanza waingie. Sasa hapa mtabidi mtueleze lini mtamaliza hayo madarasa ili kuhakikisha kabisa kwamba bado tunasimamia yale ambayo Mheshimiwa Rais ameahidi kuhakikisha watoto wote wanakwenda darasani. Lakini la tatu, halmashauri ya Sumbawanga mliandikiwa barua kutoka TAMISEMI juu ya ucheleweshaji wa utekelezaji wa miradi ya EP4R na hamjajibu ile barua mpaka leo. Sasa kuto kujibu barua sijui maana yake ni nini, na tuko ndani ya serikali moja. Mimi na takwimu za wakurugenzi wote ambao hawajajibu ikiwemo ya halmashauri yenu. Kwa nini mmeshindwa kujibu agizo la Mheshimiwa Rais? Manake tunapoandika barua kuwataka mtueleze nini kimepelekea kuchelewesha miradi kukamilika kwa wakati, manake kuna kitu ambacho sisi tunahitaji kukifahamu ili tuweze kusaidia. Sasa hamjibu, manake mnapuuza. Sasa na hili tunahitaji tupate majibu ili tuhakikishe kabisa kwamba moja ya kazi ambayo nimekuja kuifanya ninamrudishia majibu Mheshimiwa Waziri wangu Jafo, Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yale ambao wameyatuma ninahitaji majibu kutoka kwenu. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ningependa tupate ufafanuzi wa hayo mambo machache, alafu baada ya hapo tuendelee na ziara yetu. Asante.
Kwanza nianze na la pengine la madarasa. Fedha hizi zilikuja shule mbili kwetu sisi hapa, iko hii Uchile na iko nyingine pale inaitwa Kwela. Na kila mwaka zimekuwa zikija hizi fedha na component ya madawati. Kwa hiyo mkuu wa shule kwa maelekezo ambayo anayo, utaratibu wa madawati utatengenezwa kwa maana kila darasa liwe na madawati. Zimekuwa zikija hizi fedha kwa component hiyo.
Yapo yote na yamekamilika.
Amesema yapo yote na ameshatengenezwa amekamilika. Kwa hiyo wataweka tu.
Yapo sehemu gani sasa?
Pale stoni, mheshimiwa.
Ni vizuri tukayaona, ndio kazi ambayo imetuleta hapa. Haya, hiyo tutakwenda baada ya hapo. Endelea malizia na nini.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo component ya madawati ipo, lakini kwa swala la madarasa ambayo yamepungua kwa halmashauri yetu ya wilaya Sumbawanga, tuna madarasa 11 kama taarifa ilivyo, lakini tumekwisha jipanga, tuna maboma katika madarasa hayo. Kila shule ambayo imepungukiwa madarasa tuna maboma tunaenda kuwezeka. Wengine wana vifaa tayari tulishatoa mabati, wengine wana mabati 200 waliopungukiwa madarasa 4 au 3. Kwa tumekwisha toa hela toka jana dokezo umetisi milioni 57 kwa ajili ya kwenda kukamilisha hayo madarasa ndani ya wiki 2-3, kwa maana kabla ya mwezi huu wa 12 kuisha, kwenye tarehe 1 mpaka 5 pale mwezi wa kwanza tuwe tumeshakamilisha madarasa yote. Kwa hiyo wanafunzi wote waliochaguliwa 4450 kwa halmashauri yetu ya wilaya Sumbawanga wataingia darasani siku ya kufungua wote, hakuna atakayekosa sehemu ya kukaa. Sisi tulipata fedha hizi kukawa na mfumo wa kufanya reallocation katika mfumo wa fazi ili fedha ziweze kutumika zinapoingia kwenye itemize, kwa sababu haikuwa imepangwa kwenye budget, ni fedha imetoka ambayo hatukuipanga sisi. Kwa imeingia, lazima tuitengeneze utaratibu wa kufanya reallocation. Tunaomba kwa rasi atuingizie mfumo ule wa mpango wa budget. Sasa katika kupanga reallocation ilichukua muda sana. Mwezi wa sita zimeingia fedha, tumekuja kupata mwezi wa 8. Kwa ujenzi hapo umefanyika zaidi mwezi wa 9 na wa 10 na wa 11, miezi mitatu.
Nimepata taarifa na mimi taarifa hizi ndizo nazo kwenda kufanyia kazi. Lakini jambo moja niwahakikishie, mwezi wa kwanza sio mbali, ni kesho kutwa. Kwa hiyo kama wanafunzi watashindwa kuingia darasani, sisi tutafahamu. Na bahati nzuri mimi ni kijana, nina uwezo wa kufika hapa muda wowote. Na mbaya zaidi ni mbunge jirani yenu hapa Tunduma, ni karibu. Kwa hiyo na uwezo wa kufika hapa kuja kuona kweli watoto wamejiunga na kidato cha kwanza. Lakini la pili niwaeleze, watoto kujiunga na darasa la kwanza au form 1 sio jambo la dharura. Ni kitu ambacho kinafahamika. Kama tuna watu wa darasa la 6 leo, maana yake tuna uhakika hawa mwakani watakuwa darasa la 7. Maana yake 2022 watatakiwa waende form 1 kwenda kujiunga na kidato cha kwanza. Sasa ni wajibu wetu sasa. Haiwezekani inapofika mwezi kama huu, mwezi wa 11 wa 12, tunasitisha likizo za watumishi kwa sababu ya madarasa. Kwa sasa mimi ombi langu kwangu na ninatoa rai kwenu, mwakani tutakagua kabla ya mwezi wa 6. Yaani hatutafika mwezi wa 11. Yaani mwezi wa 6 tunataka kuhakikisha halmashauri zote nchini zimekamilisha madarasa kwa ajili ya watoto wa kidato cha kwanza kwa miaka ijayo. Tunataka hili zoezi liwe endelevu na hii ibaki kuwa historia. Sio kila mwaka tu inapofika mwezi wa 12 basi tuwe tunahangaika. Kwa hiyo hili nimeona nitoe rai ili muhakikishe mnapomaliza hili zoezi la sasa la dharura, mwakani muanze jukumu kwa ajili ya miaka ya mbele. Kwa sababu haiwezekani Rais Magufuli halali kwa ajili ya nchi, anafanya kazi, anahangaika kuleta fedha, alafu sisi watu wa huku chini tumwangushe. Kwa sisi tumesema tutafanya kazi kwa kuhakikisha kabisa kwamba haanguki na watoto wote wanakwenda kujiunga na kidato cha kwanza mwakani.